Na kupokea wewe Domesi
Nakupokea wewe Modest
uwe mume wangu
uwe mume wangu wa halali na kuwa nawe kutoka leo
wa halali na kuwa nawe kutoka leo katika hali yote
katika hali yote
ambayo Mungu atatuweka.
ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi sote pamoja,
Nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi sote pamoja,
nami nakupa nadhiri yangu.
nami nakupa nadhiri yangu.
Nakupa nadhiri hiyo. Hii ni nadhiri ya Lidia kwa Modest. Endelea kushikana mkono. Mpe mwanaume. Sasa sema mimi Modest
Mimi Modest
nakupa pete hii wewe Lidia, iwe ishara kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri
nakupa pete hii, wewe Lidia, iwe ishara kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia ni muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma kwa ukamilifu.
ya hali yangu ya kukupenda bila kukoma kwa ukamilifu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Utamvika Lidia kwenye kidole cha pete.
Mungu wetu aliyewahi kuumba, usikufuru lilivyoumba ni mimi mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu.
Simama kama tayari.
Mimi mzuri,
Sema, mimi Lidia
Mimi Lidia
ninakupa wewe Modest uwe bwana wangu, iwe kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma kwa uaminifu wote.
ninakupa wewe bwana wangu kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi ya kukutii bila kukoma kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Utamvika kile kidole.
ulivyoumbwa na Mungu. Sema mzuri, mimi mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mungu hakosei, Mungu harekebishwi, wote wazuri ni wa baba mmoja. Mimi mzuri, mimi mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mweupe na mweusi, wote ni wa Mungu Baba.
Na pete hizi sio ukumbusho kwenu siku zote kwa nadhiri hizi mlizoziweka siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Shikaneni mkono, piga magoti. Baba, zama umewaleta watoto wa Modest pamoja na Lidia ambao leo hii wanaunganishwa kama mume na mke. Baba, naomba mkono wako sasa, kama ulivyounganisha ndoa ya Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, tunawaweka mikononi mwako tangu leo, wafanyike mwili mmoja. Wanabariki maisha yao, ukawajalie, ukawafanikishe. Baba, wape watoto wa kike na wa kiume katika maisha yao yote. Baba, pasiwepo vita yote mbele yao, wakatenda kupata nafasi ya upendo katika maisha yao, wapate kutambua na kujua, wakikushirikisha wewe Mungu wao siku zote, ili wakupende wewe Mungu siku zote maisha yao, wakuheshimu wewe katika maisha yao, na ubariki maisha yao ya ujana wao hadi wakiwa watu wazima, Hata wazee kama hujarudi Bwana Yesu, wakutoa kukutumikia katika pendo, ukawabariki na watoto wao Mungu atakapokuwa wamewapata wa kiume na wa kike, ili wapate kukulia katika neema na baraka zako.
Na uwezo awaitwaye mwanzo
Bwana waponye, Bwana wawezeshe, Bwana wawatalie, ukawape neema na baraka kuanzia leo hii. Baba, tunaweka mbele hadhara hii wao wakishuhudia kwa sasa Modest na Lidia wamekuwa mke na mume kwa pamoja, Baba, kwa mwili mmoja kuanzia hivi sasa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Aliunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe tena. Kwa hiyo nasema mbele za umati huu kwa sasa, Modest na Lidia, ninatangaza kuanzia sasa kwa hawa ni mume na mke.
Nikaamka, hivi ndivyo nilivyokuwa, nipende tu. Hata kama ninatembea upande upande, sijajiumba mwenyewe, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba.
Baba, ninakushukuru kwa jambo hili lililotendeka ambalo sasa hawa Bwana, watu hawa wawili walikuwa wawili, Modest na Lidia, sasa wamefanyika kwa mwili mmoja.